Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Mambo vipi mtazamaji wa Matukio Online TV? Naweza nikasema kwamba moja kwa moja ili uweze kuwa mwanafamilia wa Matukio Online TV ni swala zima la kubonyeza maandishi yanayosomeka subscribe yaliyopo chini ya video yako, na baada ya kufanya hivyo kuna kengele itatokea, na baada ya kufanya hivyo naweza nikasema kwamba moja kwa moja utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa Matukio Online TV. E bwana, naweza nikasema kwamba taarifa zote zinakuwa zinapatikana ndani ya masaa 24. E bwana, swala kubwa likiwa linaendelea kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz, huku adanadana ikiwa inaendelea ya scenario ile ya mapenzi ya Diamond Platnumz, huku watu wakisema Wema Sepetu na wengine wakisema Zari the Boss Lady. Mwisho wa siku naweza nikasema kwamba tumeweza kupata kitu ambacho Zari amefunguka kuhusiana Diamond Platnumz na mtoto wake TIFFA. E bwana, Zari amefunguka mambo mengi na naweza nikasema kwamba moja ya vitu ambavyo kiukweli watoto wa Diamond Platnumz waliopo nchini Afrika ya Kusini ni kwamba wanapata zaidi malezi ya mama tofauti na vile ambavyo watoto wengine wamekuwa wakipata malezi ya baba na mama, lakini kwa upande wa watoto wa Diamond Platnumz wengi wao wanapata malezi ya mama yao na baba yao, kama tunavyotambua kabisa kwamba anaendelea na shughuli zake kama ilivyo ada na kama ilivyo kawaida. Unahisi ni nini ambacho Zari kiukweli atakuwa amelizungumzia swala hilo? Na mimi naweza nikasema kwamba Zari amekuwa ni mwanamke ambaye anapenda kusema ukweli wakati wote, pia vile vile amekuwa hawezi kuficha mambo na hivyo basi huweka kila kitu kuwa hadharani. Bwana Zari the Boss Lady amefunguka na kusema kwamba TIFFA ambaye ni binti yake, kwa watoto wake watano, TIFFA ndiye mtoto pekee wa kike, lakini pia vile vile ndiye mtoto pendwa kabisa katika familia hii kwa upande wote wa mama na upande wa baba. Anakili na kusema kwamba TIFFA ni mtoto ambaye amekaa naye karibu zaidi, pia vile vile anaendelea kuwa naye na ukaribu zaidi kila siku, na kila siku ambavyo zinazidi kwenda ndipo ambapo anagundua kwamba TIFFA amefanania sana, tabia zake zimekuwa zikifanana au zikiendana na tabia ambazo anazo baba yake. Unahisi ni kwa nini? Siku zote hatuwezi kushangaa hilo, kwa sababu maji siku zote hufata mkondo. Kwa hivyo TIFFA huenda akawa ameamua kufata nyayo za baba yake kama ilivyo kawaida, na tunatambua kabisa kwamba mtu mzima Diamond Platnumz ni mwanamuziki na hivyo pia anafanya poa kabisa katika gemu yake ya muziki. TIFFA tayari amekwisha onesha viashiria mbalimbali ambavyo kiukweli tunaweza tukasema kwamba ndani yake akawa ana vina vya wanamuziki, na hivyo na yeye baadaye tukaja kukuta TIFFA ameangukia katika swala zima la muziki. TIFFA ameonekana mara kadhaa akiendelea kuonesha uwezo wake kwenye kuimba covers mbalimbali, ambapo huimba nyimbo za wasanii ambao tayari wamekwisha fanya kazi zao, lakini pia vile vile TIFFA amekuwa akihusishwa katika masuala mazima ya upigaji wa vinanda, na hivyo basi ikaonekana moja kwa moja kwamba huenda TIFFA pia vile vile na yeye ana vina vya kutengeneza melody, ambapo kiukweli naweza nikasema kwamba ni swala ambalo Diamond Platnumz siku moja aliwahi kuulizwa na akasema kwamba hafikirii na pia vile vile asingependa kuona mtoto wake anaingia katika swala lolote lile linalohusiana na sanaa. Na hivyo sasa hatuwezi jua kwa nini Diamond Platnumz anakataa mtoto wake yoyote yule asiweze kujihusisha na masuala mazima ya muziki. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema kwamba Zari the Boss Lady yeye kiukweli ameamua kufungukia hilo, licha ya kwamba yeye ndiye ambaye anashinda wakati mwingi zaidi na binti yake huyo kipenzi TIFFA, lakini kiukweli TIFFA ameonekana kuwa anafata zaidi nyayo ambazo ni za baba yake. Pia vile vile naweza nikasema kwamba Bi Sandra naye aliwahi kufungukia swala hilo hilo kutokana na kile ambacho aliendelea kukiona kwa mjukuu wake huyo TIFFA, kipenzi chake, na hivyo kusema kwamba TIFFA ni moja ya watu kiukweli ambao anawapenda kinoma noma. Pia vile vile anaamini kwamba TIFFA ni Bi Sandra mwingine. Itakuwaje kama TIFFA na yeye ataingia katika swala zima la kutengeneza melodies au kuingia kwenye masuala mazima ya sanaa yoyote ile? Diamond Platnumz unaweza atafanya nini kutokana na kile ambacho aliwahi kukisema kwamba hayupo tayari kuona mtoto wake wa aina yoyote yule anaingia katika masuala ya mazima ya sanaa? Huenda kweli muziki una pesa nyingi na tunaamini hivyo, lakini pia hatuwezi jua kwa nini Diamond Platnumz anakataa mtoto wake yoyote yule asijihusishe kwenye masuala mazima ya sanaa. Wakati mwingine sanaa imekuwa ikihusishwa na mambo mengi kadha wa kadha ambayo kiukweli si mazuri kijamii, lakini pia vile vile inategemeana na msanii mwenyewe anajiweka katika position gani. Huenda hilo Diamond Platnumz ndilo ambalo linamchanganya kuweza kuona hayupo tayari kuona mtoto wake anaingia katika masuala mazima ya sanaa. Mimi nasema kwamba endapo kama kweli TIFFA atakuwa na swala zima la utengenezaji wa muziki, basi itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu atakuwa amefuata kipaji cha baba yake, ambapo baba yake ameendelea kufanya poa kabisa katika game ya muziki, lakini pia vile vile akikimbiza kinoma noma mpaka watu kumuita majina tofauti tofauti, wengine tukimuita Simba, lakini wengine wakimuita Nasibu Abduli, wengine wakimuita Chibu Denga, lakini yote hayo ni majina yake kutokana na kazi ambayo amekuwa akiitengeneza kwa weledi wa hali ya juu. Nini maoni yako? Unaweza uka drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa bado huja subscribe channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza maandishi yaliyopo chini ya video yako yanayosomeka subscribe, na baada ya kufanya hivyo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, na hapo utakuwa umekwisha jihakikishia kuwa mwanafamilia wa Matukio Online TV. Baki nasi, asante sana.